Naam, karibu tena wapenzi watazamaji, na sasa tunawaletea udondozi wa magazeti. Tunaanza na gazeti la Nipashe ambalo lenyewe kwa kichwa kikubwa cha habari kinasema mbunge Mtwara atoa msimamo, waziri mkuu Pinda awasilisha maombi kwa maaskofu, kuzindua ujenzi kiwanda cha sementi leo, bodi ya mikopo yatoa ilani mikopo kwa kidato cha sita, katibu mkuu Maswi Sendeka nusura azichape bungeni, Lwakatare kupata dhamana leo. Hilo ni swali mpenzi mtazamaji linaulizwa katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, kampuni 45 kujenga viwanda Mtwara, waziri mkuu kuzindua cha saruji leo, uongo bidhaa ya wanasiasa asema sita, CCM yatikisa Arusha, ICC kumkamata Rais Kenyatta, Mangula awaonya wanaojipitisha kuomba uongozi. Gazeti la Mtanzania, Chadema yaiponza CCM, viongozi CCM wazomewa katika mkutano wa hadhara, ni baada ya kuanza kuwatukana viongozi wa Chadema. MCT amshukia Juma Nkamia, Pinda awaangukia viongozi wa dini. Gazeti la Tanzania Daima, Sita Mwakyembe Kilango wasutwa, Ngeleja watolea uvivu, Sita ajibu mapigo, CCM kumkwamisha Lwakatare, wabunge wapinga rasimu ya elimu. Gazeti la Majira, Pinda afichua siri Mtwara, asema makampuni 45 yajitokeza kutaka kuwekeza, kuzindua ujenzi kiwanda cha saruji, ajira nje nje, mwingine anaswa kwa uchochezi. MCT sasa wamshukia Nkamia, CUF yatoa tamko la udini. Gazeti la Habari Leo, sera ya elimu yaibua mjadala kwa wabunge, elimu ya awali kuanzia miaka 3, wengine wapinga kuwa ni mapema mno. Profesa Mchome asema ni muhimu kwa ufahamu wa lugha. Wizara 4 kuwasilisha makadirio ya bajeti wiki hii. Polisi yaunda kikosi kuongeza nguvu kukamata wavurugaji amani. MCT na Nkamia imemshukia mbunge wa Kondoa Kusini Juma Nkamia kwa kile ilichodai ametoa kauli ya kuikashifu. Serikali imetangaza kuwapa upendeleo makandarasi wazalendo katika ujenzi wa miradi. Jambo Leo, mapinduzi ya elimu nchini, watoto miaka 4 kuanza la kwanza, wabunge wapinga wadai haimsaidii. Lwakatare majaribuni tena Kisutu, bosi wa Richmond ajitutumua, wiki ngumu bungeni. Hilo ni gazeti la Jambo Leo ambalo tunamaliza nalo, na sasa tunageukia gazeti la Business Week ambalo linasema vurugu katika madaraja ya kupima uzito kwa mizigo inayoenda nchi za jirani. Na hii ni habari kutoka kule Nairobi nchini Kenya, ambapo mamlaka ya barabara nchini Kenya pamoja na wafanyabiashara wawalaumu waendeshaji wa malori au wamiliki wa malori. Uganda yapata nakisi ya dola milioni 60 katika ukusanyaji wa kodi, na kampuni kuwekeza Tanzania katika upande wa maeneo maalum ya uwekezaji, yani export processing zones. Ethiopia ni ya pili kwa upelekaji wa maua nchi za nje baada ya Kenya, na nchi ya tatu ni Tanzania na Uganda. Gazeti la The African ambalo linatoka mara moja kwa wiki na lenyewe linasema serikali yatumia bilioni 30 kwa ajili ya kutoa msaada wa vyakula kwa mikoa ambayo imepata ukame. Na inasemekana njaa ya ukame imewakumba takriban watu milioni 1.6 milioni. Inategemewa kwamba msimu wa mavuno wa mwaka 2012-13 kutapatikana ziada ya tani milioni 1. Vile vile hapa inasema kwamba Benki ya Dunia yaitaka nchi za Afrika kukifanya kilimo kuwa cha kibiashara. Gazeti la Daily News linasema sasa mfumo mpya wa elimu ambapo elimu ya sekondari ya mpaka kidato cha 4 kuanza na mfumo mpya ambao kama mapendekezo yaliyotolewa na wizara hiyo yatakubaliwa.
Tanzania kunufaika na msamaha wa deni wa dola milioni 900 kutoka Brazil. Na Tanzania hapa inasema kwamba ni moja ya nchi 12 katika za Kiafrika ambazo zitanufaika na maamuzi ya serikali ya Brazil kufuta deni linalokadiriwa kuwa dola milioni 900 kwa nchi hizo 12, Tanzania ikiwa mojawapo. Wale wachochezi watuhumiwa wa uchochezi Mtwara bado wanaendelea kusakwa, na Benki ya Maendeleo ya Afrika inapiga debe au imewahimiza nchi za Afrika kufanya biashara kati yake zenyewe kwa zenyewe ili kuweza kuinua uchumi wao. Gazeti la The Guardian linasema maneno ya mbunge Nkamia bungeni ya ikera MCT, yasema amekuwa muda mrefu sana akiwa kashifu, na hii imetolewa na katibu mkuu wa MCT Kajubi Mukajanga alipozungumza na waandishi wa habari hapo jana. Wananchi vijijini huko Lindi wametishia kugombana wenyewe kwa wenyewe kuhusu fedha zinazopatikana kwenye miradi ya misitu katika mkoa huo. Mbunge wa Mtwara anasema wananchi wa Mtwara hawapingi bomba la gesi kujengwa, lakini wanataka kufahamu watapata nini katika mradi huo. Tunageukia kurasa za nyuma, kurasa za mwisho za gazeti hili ambapo tunaona moja kwa moja inasema kwamba watengeneza bia wabariki safari ya Taifa Stars kwenda Morocco katika kuwania nafasi ya kucheza kombe la dunia. Na Mr. Bata, warembo wa Mr. Bata watembelea Mikumi, na wacheza tenisi wa Tanzania walemavu wanaotumia viti maalum warudi nchini mikono mitupu katika michezo iliyofanyika kule Paribas Taki nchini Uturuki. Gazeti la Daily News linasema Taifa Stars yaelekea Addis Ababa kwa ajili ya kuweka kambi ya mazoezi, na TFF yawatoa hofu wananchi kuhusu usalama ulioko Darfur ambako michezo ya CECAFA inatarajiwa kufunguliwa kuchezwa huko ikiwa Tanzania ni mmojawapo. Kuondoka kwa Tanzania, kujitoa kwa Tanzania katika michezo ya COSAFA kumetia simanzi michezo hiyo inayoanza hivi karibuni huko nchini Zambia. The African yenyewe linasema Yanga yaizidi kete Simba katika makusanyo ya mapato mlangoni. Gazeti la Jambo Leo michezo, upande wa michezo nasema TBL ya wavika Pamba Stars, Neymar saini Barcelona kwa bilioni 50. Habari Leo michezo, TFF yaitoa hofu Yanga, Stars ya paa ndani ya suti kali yaenda kambini Ethiopia, yakabidhiwa suti na TBL. Majira upande wa michezo, Kilimanjaro yaifanyiwa kweli, Stars yakabidhi suti za kisasa, wawili watemwa Taifa Stars. Na Tanzania Daima michezo, Stars yaondoka matumaini kibao, Milovan ofa kibao, wachezaji wawili wajingatua Simba. Mtanzania michezo, Kiiza apasua kichwa Yanga, agoma kusaini mkataba wa miaka 2 bila fedha anayotaka. Stars yapaa kuifuata Sudan Ethiopia. Uhuru michezo, kombe la Kagame, Yanga yasema Express ni tishio, Bayern kwa raha zao. Rihanna toka kivingine Morocco. Nipashe michezo, hatima ya Kaseja Simba Julai 1, Stars ya paa ikiahidi ushindi, Neymar atua Barcelona. Gazeti la Championi, Simba asajili kwa kufuru, na hapo hapo yaanika kilichomtimua Liwig, yazibomoa timu tatu kwa mpigo, ni nafasi za Kaseja, Maftaa na Ngasa. Bates amtolewa vitisho wa Beko, Profesa wa chuo kikuu kamati waifumua Simba. Kiemba agomea milioni 20 za Simba, aizungumzia Yanga. Ukurasa wa mwisho, Robben asema tulistahili ubingwa Ulaya. Zidane amuita Bale Real Madrid. Neymar asaini miaka 5 Barcelona. Gazeti la Spoti Leo, Simba wajibu mapigo usajili Yanga. Kapombe azunguka na mkataba wa Yanga kwenye jeans. Kikao cha Kaseja Simba kujadili mkataba chavunjika. Yanga wasaini striker la nguvu Mtibwa. Neymar kimeeleweka Barcelona. Mshambuliaji Simba amkataa Kibadeni. Ukurasa wa mwisho, Neymar asajiliwa rasmi Barcelona. Robben asema hana cha kupoteza kwa sasa. Heynckes nilibadili mbinu kipindi cha pili. Ancelotti ataka kubaki Paris Saint-Germain. Gazeti la Bingwa, Kiiza agoma kusaini Yanga, waanika wakali wapya 6 watemwa. Picha chafu za Hannah Montana za vuja. Kiemba asaini Simba kwa mali kauli. Kocha Dortmund asema tulichoka mwishoni. Simba yapotea kwa Ngasa. Walcott akichana kikosi cha Arsenal kweupe. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili na ambao ndio utatumalizia udondozi wa magazeti asubuhi ya leo. Drogba mpya, Mourinho ahidi kumbadili Romelu Lukaku. Aguero ajifunga tena Man City. Neymar ajifunga miaka 5 Barca kwa milioni 20. Benitez sasa kuinoa Napoli. Williams mrithi wa Vermaelen Arsenal. Naam, wapenzi watazamaji, hadi kufikia hapo ndio tumefikia mwisho wa kuangalia vichwa vya habari kwa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Jina langu ni Kibwana Dachi, na kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuandaa asubuhi njema, tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata na asanteni sana kwa kuwa nasi.